Yako ni voice, umerudi
Eh?
Yeah.
mtaa nyumbani kule. Umeua sana na hiyo tumeona pia hata ulikuwa na bosi wako Diamond.
Asante sana. Yeah, asante.
Moja ya kitu ambacho kilitushangaza wengi na labda ukituambia kwenye press yetu tutakuwa tunaelewa. Ulipokuja kuandika mtandaoni ya kwamba jamani, mimi mwenyewe nimeona kama mlivyoona nyinyi.
Yeah.
Ina maana ilionekana ulikuwa unapigiwa simu sana kuhusiana na kile kilichotokea kwa Diamond.
Ah.
Kwa ukaribu, umekuwa kwa karibu sana na Diamond, akiwepo yeye, Zuchu, wewe hupo.
Yeah.
Kutokujua jambo lolote la karibu la kifamilia kama lile imewashangaza watu.
Yeah.
Kauli yako ni ipi?
Kauli yangu lazima Watanzania wajue sisi tupo kama karibu kama familia, lakini by the way, mfano mimi siwezi kuacha tu kuzunguka na Baba Levo kuhakikisha tour yangu inaendaje, michakato yangu, sababu dakika za mwisho kinachotukutanisha sisi wote sehemu moja ni kazi. Kwa hiyo hata naamini hamna tajiri ambaye anampenda mfanyakazi wake ambaye hampi faida yoyote. Kwa hiyo si mimi nilikuwa katika kutafuta faida yangu, katika kupambania ndoto zangu, kwa kina Baba Levo huko tunatafuta tujue show tunafanya kwenye ukumbi gani, nani na nani tusupport. Kwa hiyo sikupata muda mrefu wa kuongea na Simba kusema kwamba Simba sijui kaoa, mimi nimeona tu. Sababu hata mzee hapa katikati nimeonana naye mara moja moja, kwa sababu mimi nimeomba tuseme kama likizo fupi tu ya kufuatilia swala langu.
Yeah.
Kwa sababu tuna mtindo wa kwenda ofisini mara kwa mara, kwa mzee mara kwa mara tunapanga mipango, lakini sasa nikaomba nichukue muda huu mimi binafsi kuhakikisha timu yangu itaondokaje, italala wapi, nani atatusaidia. Ndio kama hivyo kuwatafuta kina Manda, sio rahisi kuwapata matajiri hao ndugu yangu. Mara wapo huku kufosiana michongo kama Baba Levo naye mara aende kwenye jimbo lake huko, mara sijui arudi, mara tuna safari London.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe kuona tu still imekuwa kama kitu fulani surprise.
Mheshimiwa mbunge.
Na uzuri wa Baba Levo yeye ndo anagombania ubunge, lakini yeye mwenyewe kajiimbia wimbo wa kampeni jimbo lake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Na wewe Baba Levo uko na taarifa zozote za ndoa?
Mimi nilikuwa najua kila kitu wakati Diamondplatnumz anamuoa Zuchu, hatukuzidi saba.
Na wewe ulikuwepo?
Yeah, hatukuzidi watu saba kwenye kushuhudia tukio lile.
kwa atakiwa mpigie simu Baba Levo.
Yes, kwenye tukio lile kama mtoto wa kwanza ilikuwa lazima nishuhudie mzee wangu akiwa anafunga ndoa. Na nataka nikwambie very simple. Mimi ndo mmoja kati ya watu ambao nilipigania mpaka nikatukanwa, nataka sio kumzalia Diamond, nataka kufanyaje, kwa sababu ya kupigania penzi lake la Diamond na Zuchu. Sijui kama unanielewa. Kauli zote nilizoongea ni kwa sababu kuhakikisha wale wanakuwa wapenzi na wanazaa watoto. Sasa hivi wameshaoana, wamefunga ndoa. This time ni kupambana na Zuchu aweze kupata mtoto. Na nimemfundisha, mimi na watoto wengi sana. Mimi na watoto watano, umeelewa vizuri? Na Diamondplatnumz sasa hivi ana watoto watatu. Na nimemfundisha Diamond namna ambavyo ya kutengeneza mazingira ya kupata mtoto mwingine wa kiume. Sijui kama unanielewa vizuri.
Kwa Zuchu sasa.
Kwa Zuchu kuna vitu nimemfundisha namna ya kuvitengeneza, hasa wakiwa faraga. Atapata mtoto wa kiume Diamondplatnumz, mtoto huyu atazaliwa na Zuchu, wanapendana sana.
Sana.
Na mapenzi yao ni yani huwezi kuingilia.
Ile issue ya kusema talaka moja, talaka tatu vipi?
Nataka nikwambie kitu kimoja very simple. Nataka kuwaonesha kwamba Mange Kimambi kuna taarifa nazozipata ambazo ni zero. Watu wanampiga hela, dada wa watu yuko Marekani ana haha kule, analipa bili, wanampiga hela, wanampa taarifa ambazo ni zero. Sijui kama unanielewa, taarifa ni za uongo. Na moja kati ya watu ambao Mange angekuwa anataka taarifa za Diamond za ukweli, mimi ningekuwa namuuzia, ningekaa na Diamond ambaye ndugu yangu Diamond, hii vipi niuze nipate walau angalau. Na negotiate na mzee wangu nimuuzie taarifa. Ningemuuzia zile picha za Zuchu na Diamondplatnumz, zile ambazo ampiga Diamond amshika Zuchu kichwani siku ile. Nakumbuka Zuchu alilia sana, machozi aliloa pale karibia kwa Shehe Pote, aliloanisha vitu. Zile picha zote ambazo Diamondplatnumz alikuwa anapiga nilikuwa nazo. Video, nina video zingine kama Mange akitaka nitampa. Nina video zingine baada ya Shesa watoto kuzima kamera na kila kitu, mimi ndo nikaruhusiwa kuwasha simu. Simu ya Diamond nikawa na warekodi. Baada ya hapo nikajia drop. Vitu navyo, tuna vitu vingi. Kwa hiyo sisi kama WCB niwaambieni tu ukweli. Sisi tunataka kuona mzee wetu akiwa na furaha.
Sahihi.
Tunataka kuona mzee wetu akiwa na amani ya moyo.
Sana.
Amani, nawaambieni hapa, nawaambieni siri, amani ya moyo ya Diamondplatnumz kwenye mahusiano, kwenye mapenzi ni Zuchu.
Sahihi.
Na nitawaambieni kwa nini ni Zuchu. Moja, Zuchu mnayemuona pale sio binti mapepe msaliti limbukeni mluka huku na huku. Zuchu ni binti anatoka studio, katoka studio ameenda msikitini.
Saba ambao mlikuwepo, inadaiwa Mama
Yeah.
Asema kwa sauti unaongea unaweza kupata.
Diamond hakuwepo, ambaye tunaamini ni nguzo kabisa. Hiyo vipi? Huoni mpaka wewe unakuwepo alafu mama aliyemzaa
Nimetaja watu saba, wewe umejuaje kama hakuwepo? Wewe unajua unatabiri.
watu wanavyoongea
Wewe unatabiri, mimi nakuambia uhalisia. Nimekutajia watu saba tuliokuwepo pale. Mimi, Diamondplatnumz, Zuchu na Ustazi. Hao ni wangapi? Watu wanne. Hao watatu unawajua? Sasa unaongeaje kama hakuwepo?
wanasema kwa sababu hapo kuna mama yake Diamond
Wewe unajuaje kama hakuwepo? Sasa wewe najua unataka nikupe siri kwamba alikuwepo au hakuwepo. Baki hivyo hivyo gizani.
Baba Levo, natamani kufahamu siku ya JP ya Jux, Diamond alikuwepo, Zuchu alikuwepo, lakini walikuwa wamekaa mbali sana, na picha nyingi zilizokuwa zikimuonyesha Zuchu alikuwa akionekana kama kakasirika, kanuna.
Yeah. Walikuwa wamekaa mbali. Yeah.
Kwa nini hakukaa pamoja kama
Kwenye harusi ya Jux na mke wake Mnigeria, Diamond alikaa mbali pamoja na Zuchu kwa sababu walikuwa wamegombana. Haya, kuna shida gani? Wasigombane, yani ni watu gani? Nimekwambia migogoro ipo.
wamefunga tu ndoa hivi karibuni.
Walikuwa wamenuniana, wamegombana. Baada ya hapo waliporudi nyumbani ni mwa mwa, mambo yameendelea. Ina shida gani hiyo? Yaani unataka kuona kama ni kitu kibaya sana. Hicho sio mbaya. Walikuwa wamegombana siku ile. Haya, kingine ni nini?
Turudi kwa Mandas. Mandas kumchagua D Voice.
Hapo tubaki kwanza kwa Baba Levo. Baba Levo,
Mandasi umtaki mwenye hela.
nani tutarudi kwake mjadala.
Haya twende.
Natamani kujua plani ya Diamond kuoa ilikuwaje, kwa sababu maandalizi tumeona ilikuwa ni very local. Wewe ni mtu wake wa karibu.
Na sasa ile ni ndoa.
Alianza.
Wewe unajua kuna kitu ambacho unataka kufananisha. Kuna ndoa na harusi, sherehe, au sio bwana? Unataka harusi. Harusi ndio inakuja. Ndio hiyo ya kifahari unaotaka zipangwe hama kama 200 ziende, unataka hiyo mambo unataka yanakuja, lakini ndoa ndio ile. Shehe yupo, wasimamizi wapo, wazazi wanaangalia, ubani umemwagwa, Diamond kaapa kakubali, Zuchu kakubali, kwenye shida na raha maisha yataendelea, na shida na raha watakutana nazo huko mbele. Kwa kinachofuata sasa hivi sasa utashuhudia lukuga ya sherehe, ndio unaoitaka wewe.
Na umeagizia ngamia?
Nimeagiza kama kuna mtu yoyote anauza ngamia kwa bei ya jumla, tunataka ngamia 21 kwa sababu ya harusi ya mzee wangu. Kwa sababu tunataka kila mkoa tutatembea mikoa 21, kila mkoa atachinjwa ngamia, watu washuhudie namna ambavyo Diamondplatnumz amefunga ndoa kwa mara ya kwanza.
Na Jux na atafanya shughuli kama za Jux ama yeye moja.
Sasa hatuwezi kutoa siri sasa hivi kiongozi.
Baba Levo, ukweli uko wapi kuhusu maamuzi sahihi ya Diamond kwamba anakomandiwa sana na mamake mzazi Diamond?
Usitaki nitoe siri za mzee wangu wewe. Nani? Sasa mamake na Diamond si lazima muongoze mtoto wake, utamzuia mama asimuongoze mtoto wake? Mamake na Diamond ana haki zote za kumuongoza Diamond pale anapoona kuna sehemu hapako sawa na kuna sehemu pako sawa. Kwa sababu yule ni mtoto wake, amehangaika. Mamake na Diamond amehangaika kwa anauza vitu ili Diamond arekodi. Au sio bana? Amehangaika naye mtoto wake. This time mtoto wake ana mahela, eti ndio asimsikilize mamake, haiwezekani. Mama Diamond, Mama Dangote ana haki zote 100%.
Unaona ni sahihi kuingilia ndoa ya mwanae?
Na ndio maana nasema ana haki ya kuingilia paka mapenzi ya Diamond, mama Dangote, kwamba huyu mwanamke simtaki, namtaka huyu, kwa sababu ni mtoto wake. Huwezi kuingiza laana kum kwenye familia. Na ndio maana karuhusu Diamond amuoe Zuchu kwa sababu ni familia wanaenda. Si umeona amempongeza?
Yeah.
Si umeona amepongeza? Kama angekuwa hajafurahishwa, hataki, asingepongeza. Amepongeza. Mama Dangote ana haki zote katika familia ya Diamondplatnumz. Akitoka kumpenda Mama Dangote anapompenda Diamond, wa pili ni mimi. Na sasa mwezi kubisha ndio anafuata kina Santos nani kina Momo nani nani, sometimes anakuwa anamsema sema na Diamond.
Sawa, kwa kumaliza na issue yako ya ubunge kwa upande wangu.
Yeah.
Umeenda Kigoma umetikisa juzi, naye Mwijaku kaenda ukampiga vita pale bana, ukaandika fumbo fulani hivi ambalo direct kwa watu wanaojua kuconnect dot wanaweza wakahisi ni yeye tu kwamba au umemlenga yeye.
Yeah.
Ni kweli unaamini ameenda kusimamishwa kwa ajili ya kushindana na wewe, na vipi umejipanga vipi kuhakikisha kwamba lile jimbo unalichukua?
Yeah. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Swala la kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini sio swala la masiara, sio utani. Nimetia nia, na nia ikifika muda, chama chetu cha Mapinduzi kikiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Rais, akitangaza siku rasmi, kipenga kikalia, watu wakachukue fomu. Tutaenda kuchukua fomu. Na uzuri chama chetu kimeweka utaratibu wa wazi kabisa kwamba kitaangalia ni nani ambaye anastahili mpaka kuchukua fomu. Kwa ukiona nimevuka kwenye kuchukua fomu, ujue baraka zimetoka kwenda kuchukua fomu. Tutachukua fomu.
Mtu yoyote ana haki ya kwenda kugombea Kigoma mjini. Hata Mwijaku ana haki ya kwenda kugombea na kushindwa pale. Sababu ni kwenda kushindwa. Ana haki kabisa. Wala haina wasiwasi wowote. Watu wengi wote, watu wa Kigoma ni wengi. Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa ya watu wanaweza kuwa viongozi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kwenda kugombea pale na kwenda kushindwa ana haki. Lakini sisi tunajua kwamba tunahitaji kwenda kukisemea chama chetu cha Mapinduzi. Tunahitaji kwenda kukipigia chapuo Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji kwenda kumsemea yaliyo mema na mazuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan katika nchi yetu ya Tanzania. Ni watu wachache sana ambao vichwa vyao vimekuwa ni vigumu. Anaweza akasimama akasema Dr. Samia Suluhu Hassan hajafanya lolote katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini sasa Dr. Samia Suluhu Hassan vitu vingi alivyovifanya vinaonekana kwa macho. Achana na vitu alivyofanya vya chini kwa chini, vitu vinaonekana kwa macho. SGR unapanda, yani wakati unamsema hajafanya lolote, lakini yeye ndo kaipiga starter SGR mama. Kwenye utawala wake wa miaka 4, yeye ndo kaipiga starter kwa mara ya kwanza SGR iwake cha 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 imewaka na kuanza kufanya kubeba abiria katika nchi yetu ya Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara yake ya kwanza, kwa mara ya kwanza daraja la kuvusha watu kutoka Mwanza kwenda Busisi huko, kwa mara ya kwanza yeye ndo anafungua utepe mabasi yaanze kupita kwenye daraja lile. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza ndo kawasha mtambo wa kufua umeme bwawa la Mwalimu Nyerere. Hii yote miradi nakutajia ni miradi ya mabilioni ya pesa. Na kwa mara ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan ndio atakuwa wa kwanza kupiga starter meli kubwa iliyojengwa Mwanza. Kwa mara ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan amepeleka maji kila kijiji kupitia jembe lake linaitwa Aweso. Kwa mara ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu wapinzani waweze kufanya mikutano ya hadhara na waseme wanavyovisema katika mikutano ya hadhara, ili mradi wasivuke mipaka. Ukivuka mipaka sheria inachukua mkondo wake.
Uliposema kapewa fedha Mwijaku kwa ajili ya kuja kushindana na wewe.
Mimi nimezungumzia kichwa mviringo na nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu yoyote anayezuiwa kugombea jimbo la Kigoma mjini. Ila nataka nimwambie mtu kama Mwijaku na wengine, ukushinda tu wenyekiti wa mtaa kwenye jimbo la Kigoma mjini, yani itamgharimu labda miaka 9 mbele. Nataka niwaambie Kigoma mjini ni mlundikano wa watu ambao ni wabishi, wajuaji na wana upendo wa dhati kwa mtu aliyomchagua. Kwa fikiria watu 300,000 wajikusanye pamoja, wabishi ambao huwezi kuwaletea ujanja ujanja. Wewe utapenyaje hapo? Ndio maana mimi nilivyoshinda udiwani kati kati, na narudia tena, jimbo la Kigoma mjini sio jimbo la mtu kuja tu kichwa kichwa tu utachukua chochote, haiwezekani. Ni mlundikano wa watu ambao ni wabishi na wanajua vitu na wana upendo wa dhati. Kwa hiyo ukienda Kigoma mjini uwe unajua unaenda kukutana na watu wa aina gani. Sijui kama unanielewa. Na moja kati ya utofauti, kwa mfano, Mungu akisaidia chama changu kikatangaza, nikachukua fomu na nikaenda kugombea jimbo la Kigoma mjini. Najua mtu tutakayekutana naye mbele atakuwa ni Zitto Kabwe ambaye ni yeye yuko chama cha upinzani. Umenielewa vizuri? Utofauti wangu mimi na Zitto Kabwe katika jimbo la Kigoma mjini, Zitto anaheshimiwa, mimi napendwa. Kwa hiyo yani huwezi kuzuia mapenzi, huwezi kuzuia mapenzi ya watu wa Kigoma mjini pale. Na iko wazi, iko wazi. Nitakuwa mbunge kama Mungu akinisaidia wa jimbo la Kigoma mjini, na kuna baadhi ya vitu, ahadi ambazo Zitto atakuwa anazitumia kwenye mikutano yake ya hadhara, nitaziiba, nitazitumia huko, kwa sababu yeye atatekelezaje, ana serikali. Mimi nitazichukua ahadi zile nzuri nzuri, nikiona ni nzuri naichukua naileta huko kwenye chama changu, naenda kuzifanyia kazi, kwa sababu huwezi kukataa kila kitu. Si amesoma yule?
Hapo utakuwa unatekeleza sasa ilani ya chama chake, sio ya kwako.
Unatekeleza ahadi za ambazo zinaenda kuwasaidia wananchi, sio ilani. Unachukua zile ahadi nzuri nzuri ambazo wanazo, kwa sababu yeye ataahidi vitu hawezi kutekeleza. Hana serikali, utatekelezaje?
Na uliposema kwamba amempa hela Mwijaku, natamani hapo kwa sababu uliandika
Sijasema mimi, sijazungumzia Mwijaku, nazungumzia kichwa mviringo.
kichwa yeye ni yeye ndo katoa hela kwa
Alafu kama kichwa mviringo amepewa hela kule aende akanivurugie upepo, mimi nimesema anaruhusiwa kwenda kugombea na kushindwa, kwa sababu ndio kazi ambayo ndo atakachokutana nacho pale.
Baba Levo, Mwijaku hivi karibuni amemzawadia mke wake gari ya zaidi ya milioni 80.
Ile gari inauzwa milioni 29. Ile gari ambayo Mwijaku amemzawadia mke wake, wameenda kununua kwa pamoja, alafu eti baadaye eti mnago Wamepatanisha bei pamoja. Milioni 29. Yaani ni uongo ambao haufanani na ukweli. Vitu wamepatanisha, tushushie. Unajua hii dunia hii. Unajua hii dunia ni vitu vya ajabu sana. Unajua Mwijaku amenikumbusha Shilole.
Hapo hapo Baba Levo.
Shilole tulienda kununua naye Prado. Tukalipa hela la kila kitu kalichagua. Siku linaletwa eti akalia. Asa unalia nini?
Baba Levo, Mwijaku alizungumza kwenye vyombo vya habari kwamba wewe kitendo cha kumchukua Diamond Platnumz na kwenda kumuonyesha site eneo ambalo unajenga ghorofa lako kwamba pale ndio unakufa kabisa, halitakwisha. Labda maneno yako ni yapi?
Yeah. Ni kweli Mwijaku amesema kwamba nilivyompeleka Diamond kwenda kuangalia ghorofa langu, namna ambavyo ujenzi unaendelea, Diamond ndio hatonipa chochote kwa sababu eti akinipa hela eti Santos atasikia uchungu, Momo atasikia uchungu kunipa hela. Diamond kafunua fursa kwa ndugu zake wote. Mali alizonazo Santos, mimi nijitafute, nisome, nifaulu ndio nitafikia. Kwa amefungua fursa kwa ndugu zake wote. Kila ndugu yake ana nafasi ya kuweza kufanya biashara, ana nafasi ya kutangaza biashara zake. Ndio maana umeona meneja wa D Voice ni Santos, ni mdogo wake na Diamond. Kwa hela ambazo anaingiza msanii wa mzee wangu Diamond, D Voice, percent inaenda kwa mdogo wake na Diamond, Santos. Kwa hiyo fursa ziko kwa kila mtu. Ila mimi Diamond alichoniongea kwa mdomo wake alisema, Baba Levo umeniheshimisha. Kwa sababu watu wengi wana maneno maneno sana kwamba mtu hawezi kufanikiwa kupitia Diamond Platnumz. Kwa kitendo cha kujenga nyumba kubwa kama hii ambayo hakuna msanii yoyote ataweza kujenga kwa miaka 11 mbele. Haiwezekani. Ukienda kwenye nyumba ya yule Mkenya, hii inazungumzia East Africa. Ukienda kwa Khaligraph, nyumba yake ya pale Kenya ambayo ndio wanatambatamba, ina ngazi nyingi kama kanisa. Ina ngazi nyingi sana kama kanisa. Kwangu ngazi ni chache, lift ndio kubwa. Kwa ajili ya kupandisha watoto na kuwashusha. Utaua watoto kupanda ngazi vigingi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mtu ambaye atakuja kushindana na mimi na ninaamini atakuja kunishinda ni Diamond mwenyewe. Kwa sababu Diamond ile nyumba aliyojenga sio nyumba, ni zaidi ya mall. Ni kama Mlimani City ile yote imedanilia.
Okay, Baba Levo, ikitokea pengine umechaguliwa kuwa mbunge wa Kigoma,
Tumeona
Yeah.
utaendelea kufanya kazi na Safi pia utaachana na uchawa?
Kwanza kabisa nataka niwaambie hapa wazi kabisa, swala la kuacha uchawa halipo. Nikiwa mbunge nitakuwa chawa wa mawaziri, nitakuwa chawa wa nani ili walete miradi kwenye jimbo langu la Kigoma mjini. Nitakuwa chawa wa rais ili nikipeleka jambo langu lipenye zaidi. Siachi uchawa kamwe.
Unapanda level.
Nabadilisha tu level. Sijui kama unanielewa. Nabadilisha tu level, natoka kwenye level ya huku chini chini na kuwa napanda na Diamond pamoja na mawaziri.
Kwa Diamond hutomwacha.
Diamond siwezi kumwacha. Yule ni mzee wangu na siku naapishwa atakuwepo pale.
kwa sisi ambao tunamjua vizuri sana D Voice, maisha ya muziki na hapa ambapo yupo tangia yupo na WCB. Kwanza tuna kila sababu ya kusema hongera WCB kwa kazi nzuri ya kuendelea kumbrand na kumfanya kuwa mkubwa sana kwenye muziki wa Singeli.
Yeah.
Na sasa hivi tumeona anakwenda kwenye tour yake kubwa ambayo Mandas wameweka mzigo hapo kuhakikisha kwamba anaenda kuperform na kukutana na mashabiki wake wengi wenye kiu ya kusikia mziki mzuri wa D Voice.
Yeah.
Je, Mandas wamejipangaje kuweka punguzo la bei kwenye kukopesha simu kupitia brandi ya D Voice?
Mzee Mandasi. Jibia tu hapo hapo, ongeza tu sauti mzee wangu.
Anyway, kimsingi mifumo yetu iko
Ongea kwa huu huku kwenye mic. Yule kule unawajibu hao kwenye kamera.
Anyway, kimsingi mifumo yetu tayari iko imeshasetiwa kwa standard ya namna hiyo. Kwa kuweka punguzo, sio kwamba tutaweka punguzo 100%, ila tutakuwa tunaangalia namna ya kupunguza kile kianzio ambacho ni down payment ile kwa mteja wetu kulingana na eneo ambalo tunaenda.
Yeah. Yeah. Nadhani imeeleweka hiyo. Kwa mtu ambaye ataenda kwenye show ya D Voice kwanza atakuwa amepunguziwa safari ya kwenda sehemu, kufuata dukani, atakutana na simu humo dukani kwenye show.
Baba Levo na swali.
Unasemaje mama?
Asante. Siasa Baba Levo wanasema ni mchezo mchafu, kama ambavyo umeona mambo yamekuwa ni mengi yanaendelea sasa hivi nchini, wanasiasa wanatupiana maneno hapa na pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe kama wewe umejiandaaje pengine kuingia kwenye huu mchezo mchafu?
Mimi maneno ya kusema siasa ni mchezo mchafu, siasa ni kutupiana maneno. Wewe unaona mimi ni wa kutupia maneno nikakaa kimya? Wewe unanijua vizuri wewe. Nitapambana na yoyote na nitapambana vile ambavyo yeye atakuja. Atachagua package anayoitaka. Tutupiane maneno, twende kimya kimya kwa wananchi, au hata kama akitaka, hata kama ni ngumi, tutapigana ngumi. Nataka nikwambie vile ambavyo atachagua mtu ambaye Mungu akinisaidia nikaingia kwenye kinyang'anyiro, yeye atachagua huyo ninashindana naye, atachagua anataka package gani. Package zote ninazo. Kwa kama siasa ni mchezo mchafu, basi uchafu na usafi vyote ninavyo. Atachagua yeye anataka usafi au uchafu, tutaenda naye sawa.
Okay, Baba Levo, hapo hapo kwenye uchafu, tunaamini kwamba serikali haiamini katika uchawi, lakini wanasiasa mna mambo yenu na Kigoma ndio sehemu yenyewe ambapo mambo hayo yapo.
Baba Levo ni
Vipi wewe umejipangaje na
Yeah. Mimi naamini kwenye Mungu. Mimi siamini kwamba siasa ni mambo ya uchawi na mimi naamini kwenye Mungu. Naamini hakuna mtu yote anaweza kumloga Mungu.
Baba Levo, sawa sawa.
Hayupo.
Baba Levo, swali kutoka kwangu. Pengine labda ungetia neno kwenye hili sakata la Gwajima, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao umepata nafasi ya kutuonyesha miradi mingi sana ambayo Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameifanya na inaendelea kuwa mikubwa mpaka sasa hivi. Lakini kwenye hili la Gwajima una lipi la kuongea?
Mimi swala la Gwajima kwa kweli, kama serikali ishachukua hatua, mimi nafanyeje? Ni vitu ambavyo serikali na Gwajima wanapambana wao wenyewe. Sisi wengine ni watu wa kuangalia. Mimi sisali kwa Gwajima. Mimi niko Roma, ni Katoliki mama yangu. Kweli sijui kama unanielewa. Ingekuwa tumefungiwa Roma, ningeweza kusema kama Mroma ni kuna tatizo, lakini kitu pekee ambacho nataka nikiseme, viongozi wa dini wajikite zaidi kwenye kutupa amani ya moyo na kila kitu, wasituingize kwenye vita. Basi.
Wakati uko ACT na ulikuwa diwani Kigoma kule, na kipindi hichi ambacho umerudi uko kwenye Chama cha Mapinduzi na una kadi ya chama, hamna wasiwasi wote ambao umeupata kwamba unawezekana siasa ikakurudisha tena jela?
Yeah. Yeah. Ukiwa mwanaume, ukiumbwa mwanaume, kuumbwa tu mwanaume ni njia panda ya jela. Kuumbwa tu mwanaume, hiyo ni njia panda ya kuingia gerezani, kwa sababu mihangaiko yetu, mipito yetu, jinsi ambavyo tunahangaika, tunapita katika mifumo ambayo anytime unaweza ukajikuta umeingia kwenye matatizo. Unaweza kaa hauna matatizo kabisa na mtu, we sio mwizi, we upigani, ufanyaje, lakini katika misingi yako, katika mfumo wako wa kufanya kazi, ukajikuta unaingia kwenye mifumo ambayo inakupeleka gerezani. Unaona mtu kama Divoice ni mtu amejitulilia na kila kitu, ananyanyuka mtu na pengo lake, anasema umeniibia nini? Unaona sasa huyu mtu uanze kujibizana naye, unajibizana naye vibaya na kushtaki, unafungwa. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo kuna namna hata wewe umetulia. Ukishakuwa mwanaume tu unakuwa umeingia uko kwenye njia panda ya kuingia gerezani. Kwa hiyo swala la kupigania wananchi halitorudi nyuma bila kujali ni nini kitatokea. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo usio na wasiwasi, niko chama tawala, chama ambacho kina kila kitu ambacho kinanifaa mimi kuwa kiongozi bora katika nchi yetu ya Tanzania.
Na pia Baba Levo, Diamond Platnumz amesema kwamba atakusapoti kwenye siasa.
Yeah.
Unahisi kwamba atakusapoti kwa asilimia ngapi?
Diamondplatnumz amesema atanisapoti 100%. 100%. Wala hatani. Na kwa kuonesha kwa mara ya kwanza, naomba aje hapa mwandishi wa habari yoyote. Yoyote mchagueni nyinyi, nimuoneshe DM ya Diamond ameandikaje. Utawasomea kwa sauti. Sawa? Maana unajua watu wanaweza kuzungumza, oh, Baba Levo anamsingizia Diamond. Nataka nikuoneshe DM ya Diamond alioniandikia akiniambia, haya soma hapa kwa sauti. Huyu ni Diamond.
Kwa sauti kabisa. Hii ni Simba Diamond Platnumz, ladies and gentlemen, na amesema kwamba niko nyuma yako kwa kila namna kuhakikisha tunashinda hapo.
Kasemaje? Soma kwenye mic, soma kwenye mic kwa sauti. Kumbe una sauti.
Okay.
Amesemaje Diamond?
Niko nyuma yako kwa kila namna kuhakikisha tunashinda hapo. Then ukamjibu Lukuga mzee wangu.
Ageuze huko achukue video.
Geukia kamera.
Umesikia? Anasema si waonyeshe huko wajaona wao, wanasema sio kweli.
Si hapo mtasomaje? Zoom hapa. Huyu ni Diamond. Zoom.
Unajua kuzoom.
Kasema yuko nyuma yangu kwenye swala katagi Niliposti swala la siasa, wametag huko online tena, wala hii online sio yangu, sio Seven Media, ni watu wengine. Kasema yuko nyuma yangu. Sasa kama Diamond yuko nyuma kupush kuhakikisha nashinda, kama nitapewa nafasi na chama changu. Wewe unamjua Diamond hiyo akisema anakusupport. Ina maana ni mahelikopta manini manini, yani watakoma.
Na waandishi wa habari utapata fursa.
Waandishi wa habari, tuna tour yetu inaitwa Mama Ana Deni, basi letu lile liko pale, na ndio maana nimesema nyie wote muingie kwenye group ili tuweze kupeana update. Bwana jamani, tunaomba swali la mwisho kwa
Neno moja la mwisho kutoka kwa Dvoice tumalize.
Swali moja kwa Dvoice.
sababu tunazungumzia ni tour.
Dvoice, wewe ni mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambao wanafanya poa sana sasa hivi, na bahati nzuri ni kwamba una connect na mashabiki zako.
Asante sana, asante sana.
Nimepita kwenye page yako pale nikakuta umejibu comment ya shabiki mmoja alisema kwamba hii ngoma yako na Zuchu, Baby mpya ni kali sana na ni njia pia ya kwenda international. Wakaomba pia uweke katika njia ya Kiingereza.
Yeah.
Tatizo la Kiingereza kwa wasanii wengi ni tatizo kubwa sana. Unaenda kwenye tour yako London, umejipangaje? Lakini pia utawezaje kujinoa kuwa bora zaidi kukua kwenye sekta hiyo ya Kiingereza ili uweze kucheza? Swali la kwanza. La pili, unadhani muziki wetu wa Singeli unahitaji Kiingereza sana au Uswahili huu ndio unafanya upenye zaidi?
Okay, ningependa nijibu swali la kwanza kwenye swala la lugha. Lugha sio kwamba eti mimi sijui kabisa, lakini pia ni wazo zuri alilitoa kwa sababu alisema sisi tunaimba Kiswahili lakini lazima tu translate pia kwa Kiingereza ili mradi watu wapate kuelewa. Kwa wazo alitoa ni zuri, hata mimi pia nimemreply nikamwambia fact, kwa lazima nitalifanyia kazi. Lakini kuzungumzia mziki wa Singeli, by the way, mimi nahisi kwamba Singeli tu yenyewe kuwa mziki wa Singeli inajitosheleza. Singeli ni culture, lakini kitu ambacho tunakosa, tunahitaji watu wenye nguvu zaidi ili mradi watusaidie kupush muziki. Mfano kama leo hii nimeimba Singeli na Jux. Juzi nilikuwa na post kuna clip za kina Jigi nani wale wakina Ioma, wa Nigeria, watu wa nje wanaimba, wanacheza na hatukuimba Kiingereza by the way, ni Kiswahili, lakini kwa sababu kuna mtu yuko ana nguvu ya kuweza kupush kuonekana. Unajua kuna watu wakifanya kuna nguvu inaonekana. Ndio maana ukiangalia leo hii na Singeli na Zuchu, nimetoa naye Singeli mbili, na Singeli na Jux, na Singeli na Diamond, Diamond kafanya Singeli peke yake. Tupo katika mkakati wa kuhakikisha kwamba kuna watu tunawahitaji katika Singeli wao wanafanya ili mradi Singeli ionekane sasa kwamba kimataifa, bwana mtu fulani kafanya, mtu fulani kafanya, mradi wao wakishatengenezea draft, sisi wasanii wa Singeli tunakuja tunashambulia tu, kwa sababu leo hii msanii wa Bongo Flava hawezi kumfanyia msanii wa Singeli akiimba Singeli mzee. Wasanii wa Singeli wana talent, wana vitu, wasanii wa Singeli ni wakali. Lakini kwa sababu kuna watu tunawahitaji, ili mradi wazungumzie Singeli. Leo hii tu mimi kuwa msanii wa WCB wa Singeli imesababisha leo hii mtu kama Baba Levo ambaye ni muongeleaji mkubwa nchini anazungumzia mziki wa Singeli. Katika press yetu pia tumetaja Singeli. Kwa hiyo yani imesababisha Singeli kuwepo midomoni mwa watu kwa sababu kuna watu tunawahitaji ili mradi wasababishe hiyo Singeli kwa watu.
La mwisho kabisa, leo umepata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari wengi sana mbele ya Baba Levo hapo. Ni kitu gani ambacho umejifunza kwa Baba Levo, jinsi ya kujibu maswali na kupokea maswali? Lakini ni kitu gani ambacho kinaongezeka kwenye career yako, kwa sababu umesema ni mwanamuziki wa Singeli mwenye nguvu na sasa hivi namba zako zinaongea, kwa maana wengine wanasubiri wewe ndio unaanza. Ni jambo gani tunaondoka nalo hapa?
Bwana, kwanza kwa upande wa Baba Levo tu mimi sitaki kuzungumzia kwa swala la kujibu, tunataka nizungumzie kwa ujumla. Mimi ningependa niseme kwamba kila mtu aheshimu kazi ya mwenzie. Leo hii Baba Levo kuna wasanii wanaweza kumkategori kama kituko, kama anazingua, anaongea sana, lakini kuna wasanii hatumfikiri riziki Baba Levo. Nyumba anayoporomosha pale kuna wasanii hatuna. Hela anazomiliki Baba Levo kuna wasanii hawana na wako serious. Kwa hiyo unaweza kuchukulia kama mzaha mzaha hivyo hivyo anavyofanya, lakini leo hii Baba Levo ana hela nyingi, Baba Levo ana fedha nyingi, anateremsha nyumba.